Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala awapenda waja wake ambao wanaojipamba na sifa ya ustahimilivu na kuwa na subra. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yuwapenda wanaokuwa na subra. Na katika aina tatu za subra ambazo lazima tuwe nazo, mojawapo ni kuwa na subra katika kujizuia usimuasi Mwenyezi Mungu. Ayuha alahibba, kila unapojaribu kumuasi Mwenyezi Mungu, imma kwa sababu shetani ndo amekusukuma, au kwa sababu nafsi ndo inataka, au kwa sababu rafiki mbaya ndo akuelekeza, kila unapokuwa katika hali kama hii, lazima uwe na subra, uinyime nafsi na uikataze yale ambayo asiyopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kufanikiwa hapa duniani na huwezi kufanikiwa kesho akhera ikiwa utakuwa ni mwenye kufata matamanio yako, ikiwa utakuwa ni mwenye kumsikiza shetani. Ayuha alahibba, fahamu ya kwamba nafsi hii ya kusukuma umuasi Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema inna nafsa la ammaratun bisu, kwa hakika nafsi hii inakuamrisha maovu, umkosee Mwenyezi Mungu na umuasi. Lazima uwe tayari kuikhalifu nafsi yako. Kadhalika shetani ya kusukuma katika mambo yasiyomfurahisha Mwenyezi Mungu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha katika kitabu chake ya kwamba ni adui yetu atuelekeza tufanye mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu na mwisho wetu tutaingizwa motoni. Allah asema
Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir.
inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, kwa hakika huyu shetani ni adui aliyekuwa wazi, wala hafichi uadui aliyekuwa nao dhidi yenu. Kwa hivyo lazima muwe tayari kumuasi na mumkhalifu, la sivyo awalingania watu na asukuma waja wa Mwenyezi Mungu wawe katika watu wa motoni. Na Allah atuonya sisi waumini tusiwe ni wenye kuangukia katika mitego anayotuwekea huyu shetani. Allah asema ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, enyi mlioamini musifuate nyayo za shetani na musianguke katika mitego aliyowekea. Mitego anayotuwekea tumuasi Mwenyezi Mungu, mitego anayotuwekea tumudhi Mwenyezi Mungu. Na Allah jalla fi'ula afurahia pindi mja wake anaposhawishika na anapata fursa kumuasi Mwenyezi Mungu na apata fursa ya kumudhi Mwenyezi Mungu, lakini akajinyima akawa na subra katika hali hii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kuna waja watalipwa kwa subra waliokuwa nayo, japokuwa nafsi ilikuwa yataka wamuasi Mwenyezi Mungu, japokuwa shetani aliwashawishi. Mfano ni mwanamme ambaye aliyepata fursa kuzini, ni mwanamme ambaye aliyepata fursa kufanya machafu na akawa ni mwenye kualikwa katika machafu, lakini akasema mimi siko tayari kumuasi Allah, akajizuia. Mtu kama huyu kwa sababu ya subra aliyokuwa nayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atampatia kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama. Wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu hapenda waja wanaokuwa na subra pindi wanapokuwa ni wenye kujizuia wasimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
تقوى خلاق.